Leo kuja kumwangalia mnyama.
Kama kawaida tuko kwa mnyama, lakini hapa nilipo nimeona mijezi ya minyokanyoka ipo, wanakuja kuuza sura kwa mnyama. Tumeshawaona ni njaa zao zinawasumbua, basi wanakuja kutafutia umaarufu kwenye Simba. Tunawaona na majezi yao ya majani ya chai na mijezi yao ya reflector. Yaani kazi yao kuja kuuza sura, wakiona Simba anacheza hata viingilio hawana, wanasubiri wamuombe bosi wangu wa basi, tunaomba free pass tuingie ndani.
Kwani kuna shida gani huko wamekuja kuisupport?
Hawajaja kusapoti wanafiki. Hakuna watu wanafiki kama mashabiki wa Yanga.
Si ndugu zenu?
Hakuna watu wanafiki kama mashabiki wa Yanga. Tena mashabiki wa Yanga ni wanafiki kuliko hata vuvuzela ninalolipuliza mimi.
Watani zenu wale.
Hatuna watani sisi, ndio maana tukakwambia ubaya ubwela. Hatuna utani nao siku hizi sisi.
Leo unaenda kucheza na Kili Wonders hapa kwenye uwanja wa KMC. Jana Young Africans wamefanya makubwa, wameshinda goli 5.
Bana, ukiniambia habari ya uto, wewe tuzungumze habari ya Simba.
Leo upo wewe.
Mimi uto hawanihusu.
Ni CRDB Confederation.
Sasa wale hawanihusu, kila mtu aliye msiba wake. Sisi wengine wale msiba wao mkubwa, msiba wao wa historia, wale wana misiba kama amekufa profesa kafia Canada, alisoma Makerere, sijui. Sisi misiba yetu ni ya mtoto tu, amekufa asubuhi, wamezika saa 4. No historia.
Leo mchezo unauonaje kwa siku ya leo?
Mechi ni ngumu kwa sababu hatuwezi kudharau mechi, kwa sababu timu hizi ndogo zimeshawahi kumtoa Simba mara mbili kwenye mashindano haya. Kulikuwa na timu inaitwa Tembo ilishawahi kumtoa Simba, hata hao Mashujaa walishawahi kumtoa. Kwa hiyo leo watakutana na mziki wa kafu, watakutana na mziki wa shirikisho.
Unamuona mwalimu akienda kupanga kile kikosi ambacho ni first 11 yake ama atapanga vijana ili wapate nafasi?
Hakuna cha vijana. Simba wote wachezaji wote ni vijana. Zamani ndio tulikuwa tuna wazee. Simba wachezaji wote vijana sasa hivi. Kwa hiyo yoyote atakayeingia leo ni kijana. Hakuna mchezaji mwenye miaka 35 Simba sasa hivi. Umeona?
Mzamiru Yassin.
Hajafikisha 35 Mzamiru. Hajafikisha 35 nakwambia Mzamiru. Mimi shemeji yangu Kigoma ile namjua vizuri sana, hajafikisha 35. Kwa hiyo niwaombe tu wana Simba watulie. Leo hawa Kilimanjaro wamekuja kushangaa shangaa na joto la Dar es Salaam, kwao kule baridi sana. Kwa hiyo wasubiri watakachokipata ndicho zawadi yao.
Kuna wimbi lilikuwa linatoa vuguvugu hapa siku za nyuma kuhusu wachezaji 9 kuombewa uraia wa Tanzania. Watu walikuja juu sana kuizungumzia klabu ya Simba kwamba klabu ya Simba inataka tu kupata mseleleko ili wachezaji wapate wasilipe vile vibali vya uraia.
Kwani hao waliopewa vibali hawapi? Waliopewa vibali, na si ndio maana tumeomba vibali, na ndio maana kama umeona kuna Jim Charles Mwakitalima, umenielewa? Elimu wa Mpanzu. Watu wa Mbeya huko, huyo Elimu wa Mpanzu ni watu wa Mbeya huko.
Na majina yamebadilika.
Tumewabadilishia kama yule anaitwa Christian Malwa Ateba, watu wa Musoma huko Tarime, mtu wa Mara huyo.
Mtu wa Mara huyo. Kulia.
Shefondo Maron Malwa. Umenielewa? Kwa hiyo na sisi tunataka hivyo.
Hivyo ndivyo mnavyotaka.
Kwa sababu tunakuja kuua wachezaji wetu wazawa wakachezee tukustazi huko Mbeya.
Sawa, leo timu yako ni mchezo wa kwanza wa CRDB inaenda kucheza hapa uwanja wa KMC. Wewe kwenye prediction yako ama unatarajia itashinda mabao mangapi?
Mimi niseme tu shida yetu hao ni kuwapiga kifurushi cha wiki, basi mambo mengine yaendelee.
Hakuna kingine zaidi ya kifurushi cha wiki.
Nyie mnajua wiki ina siku ngapi? Kwa hiyo ndio hali yetu tulionayo sisi. Lakini waombe wana Simba waendelee kutulia, tuendelee kunywa mtoli, nyama watazikuta chini. Kwa sababu tunaendelea kula burudani. Na watu wengi wanapenda kuja kuangalia burudani ya Simba. Kuna watu jana walisusa mpaka mechi yao, lakini leo naona wamejazana humu kama nzi wa kijani hivi. Wamekuja kuangalia pira biliani, pira minyamanyama, mipasi milioni 350. Burudani kabisa. Na ukiangalia kwa klabu ya Simba ndio klabu pekee ukanda wa Afrika Mashariki na Kati umebaki kwa ajili ya kuiwakilisha Afrika katika mashindano ya kimataifa. Ndio maana unakuta tunatembea na bendera mbili, bendera ya taifa na ya mnyama. Hii kwa ajili ya kuwakilisha Watanzania wote pamoja na waliofeli kwenye mashindano ya kimataifa.
Pamoja na waliofeli, mnamwakilisha Young Africans.
Kwenye mashindano anaingia kwenye mfumo. Hesabu za kalkuleta 3 mara 3 33, ukitoa 3 na baki na 3. Ndio hesabu zetu za kalkuleta.
Zile kalkuleta zao wamewaachia nyie?
Tunazo sisi, ndio hizi tunazipiga 3 mara 3 33, ukitoa 3 na baki na 3. Ndio hesabu zetu.
Akatupe matokeo katika nchi yetu ya Tanzania, ndio tunachokitaka sisi. Hatutaki kitu kingine. Nchi yetu ya Tanzania kwenye swala la soka iwe iko juu.
Yaani mtu akiambiwa enda Tanzania anaambiwa bwana huko naenda huko. Huko utafikiri kuna Brazil huko hatari. Sijui umeelewa vizuri. Uraia wache watu wapate uraia tuweze kupambana bwana.
Kuna hoja iliibuka hapo siku za nyuma baada ya kocha wa Young Africans kusema kwamba ligi yetu ni dhaifu. Kwa upande wako unaizungumzia vipi?
Zote wana matatizo. Makocha wa Yanga siku zote wana matatizo. Hamna kocha ambaye hajawahi kuondoka au ambaye kabaki hajatoa kauli ambayo itakuwa ya utata. Kuna mmoja alishasema mashabiki manyani, ashaitaga hivi hapa. Sawa, na akaondoka. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo hao ni makocha ambao wanakuja nyuma mwiko. Sijui umenielewa vizuri. Lakini kocha wa Simba ambaye anakuja kwenye timu ambayo madhubuti, kwanza ukiongea kauli hiyo, yani lazima uchukuliwe sheria kali, yani kinizamu. Sijui umeelewa, ili ujue kwamba Simba iko katika swala la nidhamu. Wewe unasema hii ligi ni ligi dhaifu, kwa nini uombe kuja kufundisha? Unaenda kufundisha kwenye ligi dhaifu? Na wewe kwa nini uombe? Kwa sababu wewe ndio alituma maombi. Kwa nini unaenda kwenye ligi dhaifu? Sasa ni ujue siku zote mfamaji haishi kutapatapa. Sawa, alijiamini sana. Sawa, lakini hapo nyuma alikuwa ameenda ameshinda mechi kama ngapi, hajasema dhaifu. Dhaifu alipokuja kutolewa sare kwake hapa kasema kati ya dhaifu. Sasa nini unafanya? Sijui umeelewa?
Ahmed Ally naye aishanukuliwa ameongea kauli kama hiyo hiyo.
Ya. Sasa si ndio ujue kwamba Simba wako madhubuti kuanzia msemaji, viongozi mpaka mashabiki wao. Yaani wako madhubuti kwa sababu wanaelewa swala la michezo. Sijui umeelewa? Kwa kocha kama yule ambaye kaomba yeye mwenyewe kazi, hapo unakuja kusema ligi dhaifu, ni kwamba tayari yani wewe ni mfamaji. Sijui umeelewa vizuri. Yule kishaona kafeli, kaona kwamba hawezi tena kuendelea, kwa hiyo ameamua yeye kutoa kauli ile kama ile. Ile ilikuwa atakiwa tena achukuliwe sheria kali sana.
Tumalizie kwa prediction yako au kwa utabiri wako wa mechi ya leo. Unaiona mechi inaweza ikaisha vipi?
Mechi bwana dakika 90. Mimi siku zote huwa naamini muda wa dakika 90. Sijui umeelewa. Japo tunaenda kushinda, sijui umeelewa. Inaweza ikawa kuna goli nyingi na pia zikakosekana goli nyingi, sijui umeelewa. Lakini ninachosema mwisho wa siku pointi 3. Sisi tunachotaka pointi 3. Sijui umeelewa. Sisi ni wazee wa kukusanya pointi 3. Yaani hata leo goli moja, pointi 3 tumeondoka nazo. Hayo ndo, huo ndo mkakati wa Simba safari hii. Yeye haji kwa ajili ya goli. Anachotaka pointi 3 tu azichukue. Akishazichukua mbele ndio tujue hesabu. Hiyo ndo mikakati yetu. Kwa hiyo lolote linaweza ikatokea. Kinaweza ikatokea goli nyingi na inaweza ikatokea pia sio goli nyingi. Kwa sababu gani? Timu inakuja kucheza itaonesha ushindani mkubwa katika timu yetu, kwa sababu ni wa vijana wadogo ambao wanataka kuonekana. Kwa hiyo watakuja kuleta changamoto kidogo. Sijui umeelewa vizuri, lakini mwisho wa siku wataondoka na watapigwa tu. Lakini magoli yani idadi ya magoli bado sina uhakika nayo, lakini tutashinda.
Asante sana.